Bila shaka natumai u mzima mtazamaji. Nikukaribisha sana katika makala fupi ya mafanikio ya mradi wa uboreshaji wa makazi ya wafanyakazi katika taasisi ya TPRI. Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Innocent Natai, msimuliaji wako ni mimi Abduli Kaku. Tafadhali sana ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuyafahamu yale ambayo yapo katika taasisi hii ya TPRI. Na hivi leo tutatizama ni kwa namna gani taasisi ya utafiti wa viuatilifu vya kudhibiti visumbufu katika ukanda wa kitropiki yani TPRI inavyohakikishia wafanyakazi wake afya bora na makazi salama kwa kuwaboreshea miundombinu ya makazi yao ili kuhakikisha wanafanya kazi wakiwa katika mazingira mazuri pamoja na familia zao kama ilivyo adhima ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli katika kuhakikisha kuwa wananchi na wafanyakazi wa serikali wanafanya kazi kwa bidii ili kuwasaidia wakulima. Dr. Margaret Moleli, yeye ni kaimu mkurugenzi wa taasisi ya TPRI. Hapa anakufahamisha kwanza kwa nini kama taasisi waliamua kuweka kipaumbele kwenye uboreshaji wa makazi ya wafanyakazi.
Taasisi ya TPRI kama mnavyofahamu ilijengwa miaka ya 1945 kabla ya uhuru. Kwa hiyo majengo yake mengi yamechakaa na yanahitaji ukarabati. Basi kwa pamoja management tukaweka mkakati wa kurekebisha au kukarabati majengo haya yetu kidogo kidogo kwa kutumia fedha za ndani kwenye kile kifungu cha development. Kipaumbele cha kwanza kabisa tulizipa maabara zetu kwa sababu ndio lengo kuu la TPRI la kuhakiki viuatilifu kabla havijatumika nchini. Kwa hiyo tukafanya facelifting ya maabara zetu za kuhakiki maabara, formulation laboratory, pamoja na kupima masalia ya viuatilifu. Lakini sambamba na hiyo pia tumeweza kukarabati majengo ya kufanyia utafiti kama jengo la PPD, na sasa hivi kitengo cha kuhifadhi nasaba za mimea pamoja na maabara yetu ambayo kwa pamoja inaunganika na kitengo cha LHDV pia vitafanyiwa ukarabati. Lakini tukasema pia tusisahau makazi ya wafanyakazi. Kwa sababu tuna nyumba hapa kwenye headquarters Ngaramtoni na tuna nyumba zingine mjini za senior officers, lakini kwa pamoja management tukaona ni vyema tukaanza na hizi quarters zilizoko huku Ngaramtoni, na mpaka sasa hivi tumesha karabati nyumba 11, 5 zimekamilika kabisa na 6 ziko kwenye hatua za mwisho. Na tuliona tufanye hivyo kwa sababu tumeona ni vyema mfanyakazi akikaa kwenye makazi mazuri ili aweze kuwa na akija hata kazini kwa kweli aweze kuconcentrate kwenye kazi, kwa sababu pia makazi ni muhimu kwa mtu yoyote, awe mfanyakazi au mfanyabiashara au mkulima. Kwa hiyo tutaendelea hivyo hivyo. Baada ya kumaliza hizo 11 tutaendelea na zile zingine. Kwa hiyo kwa jumla ziko 23, tuhakikishe kwamba sasa watu wetu wanaokaa huku kwenye quarters zetu ambao ni wengi wao ni wafanyakazi wa kada za chini waweze kukaa kwenye mazingira mazuri. Na tukishamaliza sasa tutahamia zile nyumba zetu za mjini zilizoko Haile Selassie Road, Pemba Road, Ngira Road na kadhalika. Tutaenda nyumba hadi nyumba mpaka hatimaye nyumba zetu tena zitakuwa kwenye hali nzuri, kwa sababu ni zinazohitaji ni ukarabati na sio kujenga upya. Kwa hiyo tuliamua hivyo, tumesema tuweze kuwa na taasisi yenye majengo ambayo yanaanguka, mwisho yatatuangukia. Unavyojua mtangazaji, hata conference room tumekarabati, library yetu ilikuwa inavuja sana, tumekarabati. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo, na naamini kwa kufanya hivyo bila kuathiri shughuli zingine tutafika tu, kwa sababu hiyo nao ni shughuli mojawapo. Kwa sababu mfanyakazi hawezi kwenda library inayovuja au kwenda kwenye conference inayovuja alafu useme kwamba unafanya kazi zingine. Vyote vinaenda sambamba. Tunafanya kazi na vile vile tunaendelea tukikarabati majengo yetu mdogo mdogo. Wito wangu kwa wafanyakazi, kila mmoja kwa nafasi yake atunze ile nyumba au atunze ofisi kama ya kwake. Kuna watu wana tabia kwamba akishaona kwamba ni nyumba ya serikali, yani hata majani pale mbele ya nyumba yako hivi unategemea serikali ije kufyekee, mkurugenzi wa TPRI aje kufyekee majani pale nje? Tujenge tabia ya usafi. Tutatangaziwa kila wakati. Kwa hiyo unapopewa ile nyumba, unatakiwa ushukuru na uitunze kama ya kwako.
Kwa sababu kama utaweza kutunza nyumba ya serikali, ina maana hata ya kwako binafsi utaweza kuzitunza. Vile vile ofisi, tuzitunze ofisi tunazopewa. Kama ni maabara, tuyatunze vizuri. Yalitunzwa na hao waliotangulia, ndio maana yameweza kufika saa hizi. Kwa hiyo na sisi tutunze kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Bwana Everest Barakaeli, yeye ni afisa manunuzi katika taasisi ya TPRI. Hapa anabainisha alivyoshiriki katika kuhakikisha wafanyakazi wanapata makazi bora.
Katika huu utaratibu wetu wa kukarabati nyumba za taasisi, nyumba za wafanyakazi maarufu kwa TPRI quarters, kitengo ninachokiongoza mimi ambacho kwa kifupi ni PMU imeshiriki kwa dhati na kwa karibu na uongozi wa taasisi kuhakikisha kwamba nyumba hizi zinakarabatiwa. Na kwa kifupi tu ni kwamba utaratibu uliotumika katika ukarabati huu ni utaratibu wa force account, ikiwa na maana ya kwamba kitengo ninachokiongoza mimi kimenunua vifaa na tukachukua mafundi kwa ajili ya kufanya ukarabati huo. Kwa hiyo kitengo changu kwa kiasi kubwa kimeshiriki katika kununua vifaa ambavyo vimetumika kuanzia nyumba ya kwanza, kwa maana ya nyumba zile zote ziko 11. Tumenunua vifaa na kuhakikisha kwamba ukarabati huo unafanyika kwa muda na kwa wakati ambao umekusudiwa. Lakini vile vile kitengo changu kimeshiriki kuhakikisha kwamba hata vile vifaa vinavyokuja vinakuja kwa wakati na vinatumika kama ambavyo vimekubalika, kuhakikisha kwamba thamani ya pesa inapatikana katika ukarabati huu. Lengo la taasisi ni kuhakikisha kwamba wale wafanyakazi ambao wanahusika moja kwa moja kutoa huduma kwa wananchi, kwa maana ya wakulima wetu na wadau wengine, wataishi katika mazingira na watahakikisha kwamba zile shughuli zao wanazozifanya zote zitafanikiwa na taasisi itafanikiwa katika kutimiza majukumu yake na malengo yake aliyojiwekea. Nipende tu kuchukua nafasi hii kuishukuru sana serikali yetu iliyoko madarakani pamoja na uongozi wa TPRI kwa kuona kuna haja ya kutenga kwenye budget fedha za development ambazo fedha hizo ndizo zimetumika kwa ajili ya kukafanya ukarabati huu ambao leo taasisi ya TPRI inajivunia.
Bwana Nicholas Lehiti ni mhandisi wa ujenzi katika taasisi ya TPRI. Hapa anabainisha hali ya mradi kwa sasa na kabla ya mradi hali ilivyokuwa.
Ukarabati huu unafanyika kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza ni jengo lenyewe kukarabatiwa, na awamu ya pili ni miundombinu ya maji, na awamu ya tatu miundombinu ya umeme. Na sasa hivi tuko kwenye awamu ya kwanza kwa baadhi ya nyumba. Tunaenda kwa, hatufanyi zote kwa pamoja. Tulianza na nyumba 5 ambazo tulikarabati nyumba kama nyumba, miundombinu ya umeme na maji bado. Tukaongeza nyumba 6 na tutaendelea kuongeza mpaka tumalize ambazo ziko katika sehemu hii. Na katika ukarabati wa nyumba tunaanza na paa. Paa zilikuwa zimechakaa sana. Material ya kwanza iliyokuwepo inaitwa asbestos, ni za zamani sana na kwa afya ya binadamu imegundulika kwamba sio nzuri. Kwa hiyo tumeamua kuanza kuzitoa na kuweka bati mpya na kuwezeka kwa bati mpya. Na sehemu nyingine ni kwenye rangi. Tunapiga plasta kwanza kwa sehemu zile ambazo zina nyufa na sehemu za misingi. Ukiangalia msingi imechakaa sana kwenye nyumba hizo ambazo bado. Mfano mzuri, ukiangalia kwa chini wampiga plasta upya, yani ripo tunasema. Baada ya hapo tunapiga, tunasema tuna flash hizo kuta ambazo zimefanyiwa plastering, na sehemu nyingine baada ya hapo tutapiga msasa na kupiga rangi. Hiyo ni kwa nje na ndani. Alafu ceiling pia zimeharibika. Ceiling zimechoka, ni za miaka zaidi ya 60 iliyopita. Kwa hiyo tumebadilisha na pia tumefanyia flashing, tumepiga rangi upya. Kwa hiyo kwa awamu hii ya sasa hivi nyumba zilizokuwa zinaelekea kukamilika ni nyumba 11 kati ya nyumba 25 zilizoko hapa. Kwa hatua hizi tulizofanya kazi, hamna changamoto kubwa nilizokutana nazo. Zaidi ni katika nyumba ambazo tunaingia, Unaweza ukakuta nyumba imechakaa hatari. Kwa hiyo of course kweli kikubwa nilichokutana nacho ni hicho, kazi inaenda vizuri na inaishaishia kwa awamu hii.
Mradi huu umewanufaisha wafanyakazi wake, na miongoni mwa watu ambao wamenufaika na mradi huu ni pamoja na Bi Sebastiani Bayo Arai ambaye ni mfanyakazi wa taasisi hii walioboreshewa makazi yao. Hapa anaeleza namna alivyonufaika.
Kwanza ninapenda kumshukuru mkurugenzi wetu wa taasisi pamoja na management yake yote kwa kuweka kipaumbele kufanya ukarabati wa makazi yetu kama wafanyakazi. Tofauti na ilivyokuwa huko nyuma, kwa kweli sasa hivi tuna makazi yaliyo bora na sisi yanatuwezesha kufanya kazi yetu kwa furaha sasa.
Kaimu mhasibu mkuu katika taasisi ya TPRI Bwana Costa Haule hapa anatufafanulia kwa kina namna taasisi na serikali ambayo ndiyo muhimili mkuu kwamba itanufaikaje kimapato na shughuli zinazofanywa na uboreshaji wa miundombinu ya majengo mbalimbali ya taasisi.
Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha malipo yanatoka kwa wakati ili kuweza kupata vifaa vya ujenzi, kuwalipa masupplier na kuwalipa wale wote wanaohusika na swala la ukarabati wa nyumba za taasisi. Lengo kubwa la ukarabati nyumba za taasisi ni kuhakikisha mtumishi anakaa kwenye mazingira ambayo ni nadhifu na yatakayomwezesha kufanya kazi za taasisi kwa uhakika na ubora zaidi. Ukarabati unaofanyika sio wa nyumba tu za watumishi, kuna ukarabati wa maabara za taasisi. Tuna maabara kuu mbili, kuna maabara ya formulation na residue. Hizi sisi tunahusika na uhakiki wa viuatilifu nchini vinavyozalishwa na vinavyoingizwa ndani ya nchi. Kwa hiyo nayo tumefanya ukarabati, tumenunua mashine mbalimbali, tumefanya ukarabati wa majengo. Vile vile tumeweza kufanya ukarabati wa vibanda vya majaribio huko Mabogini, Moshi, Miwaleni ili kuweza kuimarisha tafiti zinazofanyika kwenye taasisi, kwa sababu kazi kubwa ya taasisi ni kufanya utafiti wa viuatilifu. Kwa hiyo tuna imani kwamba mnapofanya ukarabati wa majengo, mnapofanya ukarabati wa miundombinu wa mashine za maabara, kwa hiyo inaweza kusaidia kupata wateja wengi kutoka sehemu mbalimbali. Na isitoshe, taasisi inafanya accreditation au ithibati kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kupandisha maabara katika ngazi ya kimataifa. Kwa wale wote wadau ambao walikuwa wanaenda kuthibitisha nje ya nchi, sasa hawataweza kwenda huko baada ya taasisi kupata ithibati, na itafanyika ndani ya nchi na kuongeza mapato kwa ujumla. Kwa hiyo tuna uhakika mapato yataongezeka na taasisi itaweza kujitegemea bila kuitegemea serikali moja kwa moja. Ninachoweza kuwaasa watumishi wote wanaokuwa katika nyumba za taasisi ni kuhakikisha nyumba zinatunzwa ili taasisi isiingie gharama ya mara kwa mara kwa ajili ya ukarabati. Kwa kuwa hizi nyumba zilikuwa ni za siku nyingi, taasisi imeingia gharama kubwa ili kuweza kuboresha hayo mazingira. Atakayeonekana ameshindwa kuhifadhi hizo nyumba atatolewa kwenye nyumba na atapewa mtumishi mwingine ambaye ataweza kukidhi masharti ya kukaa katika nyumba hizo.
Bwana Zakaria Nasari, yeye ni mfanyakazi wa taasisi ya TPRI ambaye makazi yake yapo katika maboresho. Hapa anaishukuru taasisi kwa kuwekea mazingira mazuri ya makazi.
Kwa kweli tunashukuru sana taasisi kwa kutufanyia ukarabati kwenye hizi nyumba, kwa sababu mwanzoni zilikuwa yani tunapata shida sana. Kwa hiyo tunashukuru mkurugenzi wetu ametufanyia jambo zuri mno na ambalo hatutamsahau. Kwanza tulikuwa tuna nyumba ilikuwa ni kama yani zilikuwa hazifai kabisa, lakini kwa sasa hivi mkurugenzi wetu alivyoamua kutukarabatia, hizi nyumba zimekuwa ni nzuri mno. Sasa hivi tumefurahi sana kwa jinsi zilivyokarabatiwa. Sasa hivi kwa kweli tutafanya kazi kwa moyo, kwa sababu nyumba zetu, mazingira ya nyumba ni mazuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri. Mimi nashauri taasisi kwamba mtu atakayebainika kwamba ameharibu mazingira awajibishwe, kwa sababu hizi nyumba kwa kweli zimetumia gharama kubwa sana. Kwa hiyo zinatakiwa zitunzwe, na mtu atakayeharibu au kuharibu mazingira kwa ujumla achukuliwe hatua za kisheria.
Bila shaka mtazamaji, natumai umejifunza mambo mengi kupitia makala hii fupi ya mafanikio ya mradi wa uboreshaji wa makazi ya wafanyakazi katika taasisi ya TPRI. Kwa niaba ya mwandaji wa makala hii Innocent Natai, msimuliaji wa makala hii nilikuwa Abduli Kaku. Kwa heri kwa sasa.